Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo dada, habari yako?
Salama.
Wote wazima?
Wazima.
Umepata huduma?
Bado.
Tatizo ni nini?
Nataka nimuone mwanangu.
Inabidi mpate maelekezo kamili. Wewe ndo mama yake na Kapipi?
Eh, mimi ndo mamake.
Ah, basi usijali, utapata maelekezo. Alafu kuna vipeperushi hapa, mngeweza mkakaa mkawa mnajisomea somea kidogo.
Hata usimpe huyo hajui kusoma, hata aoni.
Lakini dokta, tutakuwa na raha gani kusoma hayo makaratasi na wakati tukiwa na mgonjwa?
Mwanao anaendelea vizuri na sio muda mrefu unaweza ukapata muda wa kwenda kumuona. Naam.
Kuna huyu mgonjwa ambaye nimepita sasa hivi hapa round nimemkuta. Hali yake bado ni mbaya. Jana kwani alipata huduma gani?
Jana jioni mara mwisho tulimwekea drip, lakini ikabidi tutoe drip kwa sababu alikuwa na sweat sana. Kwa hiyo hatujamwekea tena drip. Kama unavyomuona mwili wake una sweat sana. Da.
Unaona macho unaona damu.
Kweli huyu hapa amekosa damu.
Damu imepungua kidogo. Kwa sasa hapa cha kufanya naona hii drip haimsaidii, sawa? Kwa jinsi alivyo na hali yake, angalau hata angepata D10. Hii naona ni D5. Umeona? Angalau angepata D10 ingemsaidia zaidi, na ingekuwa vizuri pia na shauri umchukue sample tupime vipimo baadhi. Na hisi hajapima pressure, amepima leo? Leo asubuhi.
Pressure leo asubuhi hatujampima.
Hajapima. Sasa hatuwezi kujua pia na hatuwezi kumpa hiyo D10 kama hatujajua pressure yake. Kwa hiyo hapa cha msingi sasa huduma ya fasta fasta, tupime pressure, tupime sukari, sawa, tupime na wingi wa damu. Au unaonaje?
Ya, itakuwa ni vyema kwa sababu tuokoe maisha yake huyu mtu.
Hali yake ni mbaya sana bado, ana sweat. Mapigo yake ya moyo yenyewe nasikia yanaenda kasi sana, sawa?
Da, kweli.
Na sawa, mimi jukumu hilo nakuachia wewe sasa. Nitakuja kumpitia baadaye.
Hamna shida.
Mwile, habari za kwako?
Salama, sijui wewe.
Salama, mnaendeleaje?
Si hatujambo, sijui nyie huko.
Nimekuja ndugu yangu kama mzazi mwenzangu, kama Mwile wa mwenzangu. Nimekuja kuomba msamaha na kumwombea mwanangu msamaha. Mwanangu hali yake ni mbaya, haongei, alivyolala ni hivyo hivyo toka alivyolazwa hospitali. Nyumba ya mwanangu ina mauzauza. Kila ninapohangaika naambiwa kamwombe msamaha Mwile mwenzio. Leo nimekuja kumwombea mwanangu msamaha. Mwanangu anateseka, mwanangu anahangaika. Najua yale matatizo yale yaliyotokea ndio amesababisha wewe kukasirika na kuweka kinyongo ndani ya moyo. Naomba unisaidie yale maradhi yanayomuumiza mwanangu yaondoke na yale mauzauza mle ndani yapungue. Mwile.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Yaani nakushangaa. Kwanza ulikuwa huna kazi ya kufanya, eh? Umetoka huko kote Dar es Salaam mpaka umefikia hatua ya kufika hapa Katavi kuja kuniomba mimi leo msamaha mbwa. Eh? Mimi si mbwa jamani.
Mbwa na binadamu wapi na wapi? Matajiri nyinyi, mafogo nyinyi. Imekuwaje leo mmekuja kwa maskini kama mimi fukara kuja kuniomba mimi msamaha? Naanzaje mimi msamaha wangu mimi kuwapa nyinyi kweli jamani?
Usikatae, naomba nisaidie na uniambie chochote unachokitaka, mimi nitakupa.
Mimi nilihangaika sana kutoka kwangu Katavi kuja kuwafuata nyinyi mliko. Lakini leo nimekuja kule mimi sikusikika maombi yangu zaidi ya kuchambwa na kutukanwa. Sasa leo mimi nifanye nini? Mlichokitaka mmekipata na mimi nilichokitaka nimeshakipata. Sijui umenielewa Mwile.
Najua mwanangu kakukosea na kamkosea mwanao na kakosea familia nzima. Naomba umsamehe mzazi mwenzangu, msamehe mtoto wetu. Wewe sema unachokitaka, si tutakupa.
Sina zaidi ya chochote ninachokitaka kwenu zaidi ya mwanangu. Mimi namtaka mwanangu, na mwanangu atakapokuja kwenu akipiga hodi, muulizeni hapa amefata nini? Mama yako anakusubiri hapa, sio kwako. Kama mwanao yuko hospitali, ukienda asubuhi unamuona, ukienda mchana unamuona, ukienda jioni unamuona. Na mimi mwanangu alokuwa chizi yupo majalalani. Hivi yupi anayeumia sana? Mwile.
Tuokoe maisha ya mwanangu. Mwanangu anateseka, hajui kula chakula, hajui kwenda chooni, hajui kuoga, alivyolala ndio hivyo hivyo.
Ukiukumbuka uzuri wa mwanangu mchokozi, ukija kufananisha na machizi wengine huko mtaani, hivi mwanangu mpaka sasa hivi hali yake iko vipi? Mwanao afe asife kwangu hana thamani. Kwa hiyo hapo cha kufanya, rudi mjini kamtafute huyo chizi wenu huyo, ndio mkamuombe msamaha, sio kwangu mimi.
Mwile, mbona umefika mbali kiasi hicho?
Nimefika mbali, nyinyi ndio mliosababisha mimi nifike mbali, na nauli nimetoa kwenu mpaka mimi nimefika mbali. Hayo magari yenu, hayo majumba yenu, hayo kila kikolokolo chenu mlichokuwa nacho nyinyi, mimi nyinyi ndio mliosababisha mpaka mimi nifike mbali, na nauli nyinyi ndio mlionipa mpaka mimi nimefika mbali. Umeona hivi visamvu Mwile, hii ndio mboga yangu kuanzia mchana mpaka usiku mpaka asubuhi, na ala nayo na amka nayo. Kwa hiyo mimi Mwile kwangu naona tu kawaida. Kwa hiyo ninachokuomba Mwile, tafadhali wewe nenda tu na maisha yenu, mkaendelee na maisha yenu, na mimi niache na maisha yangu basi.
Samehe, yule ni mwanao.
Yaani mimi ningekuwa mchawi, ningemloga mtoto wako hawe kichaa kama alivyokuwa kichaa mwanangu.
Lakini Mwile, uangalie huku na huku, kwa sababu mchokozi sio kwamba karogwa. Mchokozi ni kwa ajili ya mapenzi, yamemuaffect kisaikolojia. Mwanangu ni amerogwa, mwanangu anaona mizimu, mwanangu anaona damu zinamwagika ndani. Unaona? Na kila ninapotembea naambiwa nenda kamuombe msamaha mama yake mchokozi, lakini mchokozi si hatukumroga. Wala mchokozi hajafanyiwa ubaya wowote na mwanangu. Ile ni kwa ajili ya mapenzi tu mama. Hebu naomba msamehe mwanangu basi. Awe asimame mstari kama ule ule aweze kumtafuta mchokozi. Sababu sasa kama yeye ni mgonjwa yuko kitandani taabani, atamtafutaje huyo mkewe? Waweze kuongea waelewane. Chochote anachokitaka ampe. Nisikilize Mwile. Kama uliweza kuniloga mimi nikawa mwenda wazimu, nikawa kichaa na okota makopo, hushindi kumloga mwanangu akawa mfu aliyokuwa hai. Maradhi yote aliyokuwa nayo mwanangu wewe unayajua. Hakuna magonjwa hata moja ambalo hulijui wewe. Mwanao hakurogwa yule. Mwanao ni mapenzi ndio alomfanya vile. Ninachokiomba Mwile, naomba ukamuopoe mwanangu. Sasa nimekuja kistaarabu kwa utaratibu tu, sikutaka kutoa siri, lakini wewe ndio unaniforce mimi nitoe siri. Mimi naondoka, lakini ninachotaka mwanangu apone. Sina mengi zaidi ya hayo. Mimi naondoka. Mwanangu akifa, utamla nyama, ngozi utaniletea. Kwa sababu sasa wewe si hutaki tubembelezane, unataka tutumie nguvu. Kwa hiyo kwa taarifa yako nakuachia ujumbe huo. Nataka mwanangu, nakupa siku mbili mwanangu apone. Walai mwanangu akifa, bibi wewe, utanijua wewe.
Mungu we. Sasa mimi nifanyaje jamani? Hii ngoma ishakuwa ngumu hii. Sijui nimsamehe. Lakini mbona naona kama vile imeshakuwa hatari kwangu. Je, na nikishamsamehe watamtafuta mwanangu kweli? Watamrudisha mwanangu mchokozi kweli jamani? Alafu akishakufa mimi si ndio nitaletewa mzoga huo? Nitafanyaje mimi? Si nitazidi kuaibika mimi hapa kijijini kwangu? Na hamna mtu wote anayenijua mimi kama mna mchezo gani. Jamani, nifanyaje mimi? Hii sasa ishakuwa balaa. Lakini inabidi nimuopoe tu huyu mtoto. Labda na mimi mwanangu atakuwepo katika usalama. Maana sasa hii imeshakuwa ni balaa.
Mwanangu ameruhusiwa. Mwanangu, Kapipi. Kapipi mwanangu.
Naam.
Umeruhusiwa baba.
Mama.
Tunakuamsha sasa. Mwanangu.
Mama.
Unaendeleaje?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba baba. Vipi hali yako lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mama yangu.
Nakuona jasho linatoka. Unapiga miayo, njaa.
Pana mama. Nahisi ni homa hazijaisha mwilini.
Sasa kwa nini wamekuruhusu kama bado homa ipo?
Sasa mama, unataka nizeekee hospitalini?
Hauwezi kuzeeka mwanangu na wewe.
Sasa mama, siku hizi una safari za wapi? Mbona nimekuja toka jana alafu sijakuona.
Jana nilikuwa nimechoka nimepumzika, lakini leo mzee, unauona huo mguu ulivyopauka?
Naona umevimba kwanza, ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa mama yake mchokozi. Sitaki ujinga. Nimemwambia haya madudu yako uliyoyaweka mvunguni, kayatoe mwanangu apone. Mwanangu haiwezekana anateseka namna ile, anaona mauzauza kwenye nyumba yake kwa ajili yako wewe. Ndio maana mpaka sasa hivi mwanangu unajiona huko hapo. Umenisikia eh? Na nikamwambia mwanangu akifa utamla nyama, ngozi utaniletea.
Ni mama, ni kitu gani kilichokufanya wewe uende kwa kina mchokozi? Mimi mbona nilikuwa naumwa malaria tu.
Wewe mwanangu wewe unasema ni malaria? Niliyoyapata ni makubwa. Ndio maana nikaamua sasa namfungia safari yule mwanamke. Nimeondoka toka juzi, nimeenda Katavi. Sijalala, nimelala njiani. Leo nikamwambia naondoka, nataka nikifika nimkute mwanangu yuko nyumbani. Na ole wako mwanangu akifa, utakula nyama, ngozi utaniletea, nitakula na ndugu zangu. Unaumwa malaria mwanangu, usicheze mchezo wewe na binadamu.
Mama, yaani wale watu ni wabaya. Wewe unawafuata. Yaani sawa umeenda kukoleza moto.
Sasa mimi nataka huo moto ukolee zaidi. Tuone sasa kama atasubutu. Hawezi kukufanyia chochote mwanangu. Kuwa na amani.
Yaani mama, laiti ungekuwa unanipenda 90% au 100%, usingekwenda kuchokoza huo moto wa mamake mchokozi.
Nakupenda mwanangu, ndio maana nimeenda kule. Hivi unafikiri kitendo cha juzi mimi kukukuta umefunga kauli, unafikiri ni kitendo kidogo? Sasa tutaona kama atakutumia tena mavitu mabovu. Acha kuwa na wasiwasi mwanangu. Muamini Mungu.
Sawa mama, lakini usingeenda kule, umefuata nini? Mbona kuja kunishirikisha mama?
Utajipandisha pressure na bado unaumwa. Kaa utulie. Hawezi kufanya chochote tena yule mama. Hebu tulia kwanza, angalia maradhi yako. Wewe sasa mpaka sauti inatoka hiyo unaongea.
Nilikuwa naomba twende kwa baba yangu mlezi, ili ninahisi kuna vitu haviko sawa.
Nahisi ananungunika kwa sababu ya kwangu mimi. Nahisi kuna vitu ambavyo yani anaumia kwenye nafsi yake. Kwa hiyo naomba ikiwezekana unisindikize kwa baba mlezi.
Sawa mwanangu, hilo sikatai, lakini niache nipumzike. Nimetoka Katavi leo na siku ya tatu niko njiani. Kesho nenda wewe kwanza kamuone. Kesho kutwa mimi nitakupeleka. Sawa mwanangu? Usiwe na wasiwasi baba.
Basi sawa mamangu.
Haya baba. Umekunywa uji lakini?
Shadi akanipa uji na ndizi, na kwa sababu ameniambia niwe nakula vyakula vile ni laini, nisipendee kula ugali.
Basi nitakupikia mtoli mwanangu, au nikupikie chips.
Chips si mafuta mama nani?
Mimi nitajua jinsi ya kuzibanika kizamani, lakini tunazifunga kwenye jani la mgomba.
Hizo za kinyumbani.
Ndiyo mwanangu, nao umesahau. Basi nilikuwa nakupikia chips za kinyumbani.
Aya mama.
Sawa. Haya, pumzika mwanangu. Ngoja mimi na mimi niende nikajimwagie maji.
Sawa mama.
Haya baba.
Baba.
Naam kijana.
Shikamoo.
Karibu sana.
Asante. Habari za hapa baba?
Ah, mwanangu vipi?
Kidogo Mungu anasaidia mzee wangu.
Nashukuru mimi naona. Naona mwanangu.
Nikasema ngoja nikamuone baba.
Hapa kwako karibu.
Asante baba.
Hapa kwako, hapa kwako karibu. Karibu kwako.
Asante sana.
Karibu hapa kwako mwanangu.
Baba, mimi kwanza nashukuru kwanza kukuta mzee wangu. Na vile vile niombe samahani. Ni muda mrefu sija kuona babangu. Na vile vile baba, nilikuwa katika kukua huko ilibidi nitafute jiko.
Mwanangu, umeoa?
Ndio baba.
Mbona hukuniambia?
Ni kulingana na changamoto za kazi za hapa na pale. Lakini naamini upo salama baba.
Umenikosea sana mwanangu. Nini nikusaidie?
Ili jiko limesababisha mimi nije nikukutafute mzee wangu, angalau unisaidie, maana kuna vingi ambavyo mimi mpaka sasa hivi mzee wangu sivielewi. Baba, nilioa mke wa kwanza, lakini akawa hana nidhamu, hana malezi, yani hana chochote anachonisaidia katika maisha ya ndani. Nikasema sababu mimi bado kijana, nikaamua kuachana naye. Lakini nilivyoachana naye ilinibidi nitafute mke mwingine. Yule mwanamke mwingine nimehangaika naye, alikuwa na heshima, adabu, lakini sasa akawa na tatizo la kutoku kushika ujauzito. Ilinibidi niweze kumhangaikia, lakini yeye baada ya kujigundua kwamba hawezi kunizalia mtoto, alinikimbia nyumbani akatelekeza familia yake na akawa ameniacha. Kiujumla akawa yani amenipa talaka ya kisirisiri. Sasa hivi babangu, niseme tu ukweli,
Hivi Kapipi, mimi nikula hivyo? Huo ukimya wako umevuna nini?
najikuta naenda hospitali najisikia homa, lakini kuchukua kipimo cha homa sina homa. Najisikia malaria, kipimo cha malaria sina malaria, labda hata UTI sina UTI, labda nina hata pressure, kisukari sina. Unajikuta saa nyingine nawachanganya mpaka madokta kwamba wewe unaumwa nini. Kwa hiyo mzee wangu, mpaka sasa hivi nina ugonjwa ambao sijui ninautibu vipi na nimeupata wapi. Nikasema ngoja nijaribu labda kwenda kumshirikisha baba kuhusu hili la magonjwa yangu. Baba yangu,
Mimi sijakulea hivyo. Umenikosea sana.
naomba unisaidie mzee wangu, kama unafahamu mzizi wowote uweze kunisaidia, kwa sababu hata makanisani nishaenda kwa Gwajima, Mwamposa, mashehe washakuja nyumbani, lakini bado hali yangu haijasimama vizuri babangu.
Mimi nina shida nyingi zaidi yako. Unajua kama mamako amekufa?